I love to play this kind of game. Now we play semi-final Simba, now Azam, and I still say they are the best team in Tanzania. And it's very good to start this type of game because they force us to be in the best level. It's very will be very tough game. It's very, very nice opponent. I told last season for me was one of the best team who play football. They growing up very good and always we make a very good game. Even we play the final, the FA Cup final in Zanzibar last season. We won, I remember, because you always say me when I lost. But we won, but it's past. But I hope tomorrow will be a very nice game as well, like we did against Simba. But if one thing we are very sure ourselves, and we show this in all the preseason game, Yanga is very strong team without the ball. Even in this quarter final, the other team didn't create one chance. I think only one chance. We marking very well. We are very cautious because we know already it's a knockout. No? It's not in the league. Sometimes you can lose one game, draw, lose point. You have possibility to recovery. They are no. And tomorrow is a final, and we need to play as a final, without mistake. Already I say football is a game of mistake. The team who did less mistake is the winner.
Kwa upande wetu sisi wachezaji, mchezo tunaamini utakuwa ni mgumu, utakuwa mchezo wenye challenge, lakini sisi kama wachezaji kikubwa ni kuweza kupambana katika mchezo huo na kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kisaikolojia yetu sisi bado iko vile vile, kwa sababu ukizingatia Azam ni wapinzani wetu wakubwa pia katika, hata ukiangalia katika michezo ya msimu uliopita, michezo yetu sisi na Azam inakuwa ni migumu sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kikubwa tuko tayari na akili yetu imefocus katika mchezo huo, kwa sababu tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo huo na tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo katika mchezo huo.